Tangu mwezi wa 11 barabara imefungwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba huyu mkandarasi, yaani mtuombee ahimize ili amalize hii kazi. Hiyo tu. Maana hakuna huduma yoyote sasa hivi. Hakuna bajaji wala pikipiki wala gari. Hivi magari yako huko ng'ambo yanakufa. Yaani kwamba tumekwama. Kwa hiyo atuhimizie hii kazi imalizike.
Mimi ombi langu ni moja. Ili daraja sisi ni wakazi wa Msumi ndio tunaokeleketwa kwa kila kitu. Lakini tunakuja kushangaa daraja limeonyesha hivi na sisi huko tutapata daraja letu tunaokwenda hivi, maana sisi nasi tuko wengi. Na tunakaa wote hapa muda wa kusema masika kwa ngojea watoto warudi shule, tunasubiria hapa. Sasa ili daraja si litatufaa kwa wote.
Lakini ndani ya daraja hili kuna mapungufu yapo ambayo baadaye yatatusumbua sana. Huu ukuta kichwa kinachoona hichi. Hii hapa. Hii ingejengwa moja kwa moja mpaka pale. Kutoka sawa ya ile pale ingejengwa mpaka pale, kwa sababu ile kutoka huko ina nguvu sana. Kinyume cha hapo, hata ukiangalia katika muonekano, mvua moja tu yataruka hapo moja kwa moja, hapo barabara itakuja kugawanyika tena. Ndio maombi yangu ni kwamba kutoka pale paunganishwe moja kwa moja kwa kiwango kizuri, na tukirejea tena upande wa pili hapa, huku kuna watu wengi sana hapa. Nafikiri wangefanya kama walivyofanya daraja la Ronda pale, lile daraja kubwa limeenda hivi, alafu wakaweka kama ya kuingilia huko.
Au pia naweza nikajibu kitabu kwa sababu gani? Mimi nalijibu BOQ. Si unajua hii miradi inapotoka tunatangazwa zabuni, inakuwa watu 100, 200, atakashinda na anapata zabuni. Kwa hiyo haya yanayokuja maana yake mengine yanaweza kuzungumzwa baada ya mkandarasi tayari kwa site. Kwa hiyo mwenye kulijibu zaidi hili angekuwa ni TARURA ambaye ndo amenipa mimi kazi, kwa sababu yeye ndo ameniambia mimi nijenge kitu cha aina gani.
Yaani laini ya daraja lenyewe hili. Sasa kwanza ilikuwa haina haja hata kuweka hayo mawe. Yale mawe bora yangejenga ukuta huko yaongeze nguvu, maji yakifika yanayotoka huko yagonge huko yaingia kwenye shimo mle.
Yaani gabi ni
ipande juu mpaka pale kwenye. Unaona? Yale mawe yote yangetolewa yaje hapa. Ina maana sasa maji yanayotoka kule sio kwamba kuyatenga yanayotoka kule, yaungane kimoja, maji yanayotoka huku na kule yakija nagonga ukuta au naingia kwenye shimo, ilikuwa inatosha kabisa. Lakini ukisema kwamba waweze kifusi tu kwa design hii, yaani mvua ya kwanza tu hapa utakuwa utakupigia simu hakuna barabara tena.
Naiona hiyo.
Umeelewa?
Naiona hiyo.
Sina mengi ya kuongea.
Nimekuelewa muda.
Mheshimiwa Mbunge,
Design ikoje wananchi wa
kwa structure ya hapa ambayo imeshakamilika na gabion huwezi kujenga kwa kunyoka, lazima itengeneze kingo ya kuja hivi alafu ndio inyoke kwenda hivi. Sasa baada ya fili kukamilika, kinachokuja kufanyika tunajenga stone pitching ambayo ni concrete ya kumwaga maji hivi ya ulalo. Tukishaweka kifusi na tukaweka stone pitching kila upande, ni kwamba hata kama maji yatakuja yata overflow, yatapita, hayataleta athari kwenye daraja. Na kingo hatujengi zinanyoka mto, huwa kuanzia pale kwenye kingo ile pale kwenye masikio ya daraja inakuja hivi alafu ndio inanyoka kwenda hivi, ambazo ndio gabion, mfano wa gabion ilivyojengwa hiyo hapo. Ndio itajengwa, itakuja itagonga huko alafu itaenda hivi. Eneo lote hilo ndio linafanyia
Maji yatajaa, yatapita hiyo hiyo.
Kwa picha ambayo tumeiona kwa mvua ambazo si za kawaida za El Nino mwaka huu, maji yame overflow. Na mara nyingi design ambayo tumefanya kwa miaka 50, na hiki ambacho kimetokea mwaka huu 2023 kuja 2024 ni mvua ambazo sio za kawaida kwa kipindi chote hapa cha katikati haijawahi tokea. Kwa hiyo hata endapo itatokea overflow, lakini destruction haitaweza kutokea. Uharibifu hautaweza kutokea kwa sababu unapojenga structure kuna wakati inaweza ikajaa, lakini kulingana na protection ambayo tutakuziweka kwa ajili ya kulinda kingo za daraja haliwezi kukatika.